Ipo Cyprian, hakika kabisa kwamba sisi tumeamkia hapa Benjamin Mkapa, ndio hiyo hapo dimba hilo hapo ambalo tunataraji majira ya saa 1:15 usiku leo hii mechi isiyokuwa na kipengele itapigwa hapo, ni kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports. Bana, mimi na mwenzangu hapa Hansi Nasibu ndio tumeamkia hapa, lakini muda huu tayari baadhi ya mashabiki washafika hapa na wapo hapa pembezoni mwa dimba hili la Benjamin Mkapa, wakiendelea kuangalia yale yanayojiri hapa, lakini pia wakisubiri hiyo mechi ama kusubiri muda ambao mechi hii utaona kupitia Azam Sports 1 HD. Lakini wapo mashabiki ambao wakazi wa Dar es Salaam, lakini pia wapo ambao wametoka nje ya Dar es Salaam, wapo wametoka Dodoma na wapo pia na ambao wametoka Zanzibar. Ngoja tuanze na ndugu yetu kwanza hapa. Bana, mambo vipi?
Poa mzima.
Salama. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Juma Makungu Juma.
Unatokea wapi?
Natokea Zanzibar katika wilaya ya Kaskazini A.
Unatokea wilaya?
Zanzibar wilaya ya Kaskazini A.
Bana, umetokea Zanzibar. Umefika leo hii ama ulikuja toka jana?
Nimefika jana, nimepanda chombo cha saa 10.
Imekuleta dabi ya Kariakoo.
Mara zote mimi dabi sikosi, sikae nyumbani dabi mimi.
Hii dabi haina kipengele ujue.
Na imani dabi haina kipengele, ndio maana nikatoka safari nikaja Dar.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mwananchi mimi.
Mwananchi. Hii tabasamu ni kwamba litadumu mpaka baada ya dakika 90 leo.
Na imani hiyo nategemea tutampiga kutokana na tarehe. Tarehe 5 tumpiga 5 na tarehe 8 tunategemea kumpiga 8.
Eh?
Tunampiga kutokana na tarehe.
Tafadhali bwana wewe.
Hakika hiyo.
Nyie mambo haya mmeanza lini?
Ndio maana mimi sina wasiwasi. Vuta kumbukumbu tarehe 5 kala ngapi?
Sasa si mlicheza tena hapa katika tarehe 19, mlicheza mwezi wa Oktoba.
Katika ile kuombaomba tena ile kaja kupiga magoti kwa wao. Na bana achane mtanifukuzisha kazi. Tukamsamehe pale.
Eh bwana, kuna shabiki wa Simba hapa. Ayo mzoka, umesikia huyu jamaa huyu. Mambo vipi?
Wao safi kabisa.
Umesikia eti kweli hiyo mechi ya tarehe 19 kweli eti?
Huyu anatapatapa tu.
Kweli?
Kabisa.
Leo matokeo yatakuwaje leo?
3-0.
Mnashinda nyie 3-2.
3-0. Yaani ndio maana nimetoka mikoani kuja hapa taifa.
Hakuna kipengele. Wewe umetokea mkoa gani?
Dodoma, wilaya ya Kongwa.
Umetokea wilaya ya Kongwa.
Ndio.
Umefika lini hapa?
Nimefika saa 9 usiku.
Saa 9 usiku. Na ukaja moja kwa moja hapa Benjamin Mkapa.
Moja kwa moja kwa Benjamin.
Eh bwana, haya mazingira leo hii hapa unavyoiona, hawa watu wa Yanga wanavotambatamba kweli utatoboa mzee.
Ni 3-0, ndio maana nimekuja kutoka mikoani, nimekuja hapa. Na sijawahi kuja dabi tuwakose hawa.
Mara mwisho kuja kwenye dabi ilikuwa lini?
Ilikuwa sikumbuki vizuri, lakini nimehudhuria dabi hii itakuwa ya 4.
Dabi yako ya mwisho ulishinda ngapi?
Tulishinda 2-1.
2-1.
Ndio.
Ile ya Kibu Mkandaji? Ile ilikuwa 2-0 lakini.
Kweli?
Ile ilikuwa sawa.
Ni sawa, ni sahihi, ni sawa. Ni sawa.
Sawa. Haya, shabiki mwingine wa Yanga.
Mimi hapa mambo fresh.
Mambo vipi? Wewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea Dodoma, wilaya ya Kongwa, kwa majina naitwa Yona Festo Masigose. Mimi pia ni shabiki wa Yanga.
Kwa hivyo mlipanda gari moja ni?
Tulipanda gari moja tupo wanne, mwenzangu wengine.
Safari ilikuwaje njiani?
Safari ilikuwa ni nzuri. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika hapa salama. Sisi tunajiamini bwana na timu yetu, wenyewe wanatufahamu, wao wana kikosi kibovu. Sisi tunajiamini, zile zile tu zitawakuta.
Unafikiri kuna kipengele chochote leo?
Hamna kipengele, wabovu hawa. Hawana beki hawa, beki zile za kati hazipo zile. Mzee hamna kitu pale katikati pale.
Na wewe mechi ya msimu huu kidogo umeruhusu ruhusu magoli bwana.
Wewe mwenyewe uliona timu yangu iliyumba kidogo, lakini sasa hivi unaonaje kwanza?
Unakumbuka hata asali ulilamba ujue.
Sikatai, lakini tano unaona zimerejea. Lile kono la nyani limerejea lile.
Kwa hivyo unataka kusema leo itakuwaje?
Leo tunataka tuvunje rekodi leo 7-0.
Unataka?
Tunataka tuvunje rekodi, hatuna mchezo.
Kwa hivyo goli ngapi?
7-0.
Bwana, mmoja amesema 8, mwingine 7. Wewe unataka kusemaje?
Mimi naitwa Blanco Busa, ni mshabiki wa Simba Sport Club.
Shabiki wa timu gani? Huyu anasema eti kuna 7 leo kweli?
Hamna, yeye ndo atakandwa saba na mkanda saba.
Wewe unamkanda 7.
Mimi ndo Msukuma original.
Wewe umetokea wapi bwana?
Nimetokea Shinyanga, wilaya ya Kahama, kijiji cha Kashishi.
Umefika saa ngapi hapa?
Nimefika saa 11.
Alfajiri.
Nimetumwa na wazee kuja kuhakikisha kwamba tunakanda mtu hapa, na wazee Usukumani kote wanataka tunakanda mtu leo.
Umetumwa na nani? Bwana Filipo Cyprian. Filipo Cyprian, huyu bwana. Bwana njoo, njoo, njoo. Mwamba anasema ametumwa na wazee kutoka Usukumani. Bwana Shinyanga. Hebu itaje tena wapi?
Shinyanga, Kahama, Kashishi,
Unaisikia? Unasikia matamshi haya unajua kabisa ni kweli kutoka Shinyanga.
kanda mtu.
Ametumwa na wazee. Mechi hii bwana haina kipengele na mashabiki wamefika mapema kabisa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Nirejeshe matangazo kwako Filipo Cyprian.
Nimesikia hata lafudhi yenyewe ile ya kule kule Hao ni mashabiki ambao wamewasili kutoka mikoani, baadhi yao tu wakiwa katika viunga vya uwanja wa Benjamin Mkapa.